Welcome back to KTN Prime. Now we continue. More than 10 people in the villages of Kabusa, Ngendalel and Sungur in Ang'ata Barrikoi ward have been left homeless after GSU officers set their houses on fire early today. Various household items were destroyed during the exercise following the disturbances in the volatile Ang'ata Barrikoi area. KANU National Chairman Gideon Moi has condemned the incident, demanding that security organs must take full responsibility for their actions, stressing that it is against the law to deny citizens shelter without following due process. Elvis Koskei reports.
According to some of the victims, including Gladys Rotich, a widow with 4 children, the GSU officers entered her home and destroyed property while she was still at the farm. When she returned, she found her house reduced to ashes.
Tuka kuchukua vitu, watoto yetu sahi wako kwa njia, hawakuli kitu. Lunch ya watoto yetu leo ni miwa. Yes. Tunakula miwa, hakuna kitu ingine, sababu wanachukua vitu, wanachukua kabisa kila kitu akipata kwa nyumba anaenda naye. Hebu angalia maskari yenye tunafanyia sisi, wanakata vitu yetu yenye tunatumia kwa nyumba. Sasa tutafanya nini askari yetu?
Watu wanakuja kutuvamia. Hii maaskari yenye mlitoa ambayo mliweka wakuja operation, mlikuwa mnamlipa ama ni mkono ya mtu? Kama ni ya mtu mwingine mtueleze, kama ni wakora mtueleze, kwa sababu we cannot tolerate such issues. Kwa sababu saa hizi huyu mama ni mjane, ana mzee, ana watoto, ama huyu mama alienda kuiba.
Residents say the operation began 3 a.m. without any warning, and no notice or letter was issued before the demolition, a situation that has created confusion among them.
Twanga sisi vyombo ametoboa matiaba akina hakuna nyumba, hakuna mahindi, hakuna vitu yote ametoa. Utusaidie, utusaidie serikali yetu.
Kutafutia watoto wake chakula naye, lakini watu wakakuja kuangamiza sisi. Na hii maskari ambayo alikuwa anatoka, sijui alikuwa anakuja kuangamiza sisi ama alikuwa anaenda pahali pengine. Sasa sisi serikali tunataka mtusaidie, saidia sisi kabisa, kwa sababu tunalia. Sasa hata huyu mama atapata wapi? Ataanza wapi?
Following the incidents, KANU National Chairman Gideon Moi condemned the police actions, demanding the security agencies take full responsibility. In a statement, Gideon said, and I quote, "These recurring incidents point to a worrying breakdown in law and order that must be addressed with urgency." He goes ahead to say, no cause, however legitimate, can justify the loss of innocent lives or destruction of property. End of quote. Gideon Moi, KANU National Chairman. Ang'ata Barrikoi residents are now calling on the Ministry of Interior to visit the area to help them get justice, saying they are tired of living in fear and want swift action taken. Elvis Kosgei, KTN.
Tonight, Health Cabinet